Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Bana, sio kila anayeposti ua jeusi basi akamaanisha kwamba ameumizwa katika mapenzi. Hapana, bali ua jeusi lina viashiria vya matokeo mengi zaidi. Sasa tumeweza kupokea taarifa za msiba kutoka kwa Wolper as we know kwamba ni miongoni mwa wanadada ambao wanajituma katika kazi zao, lakini pia ni mwanadada ambaye anafanya vyema katika tasnia ya filamu Tanzania, japo kwa sasa yupo mapumzikoni kutokana na hali halisi ambayo anayo. Tunajua kwamba kwa sasa analea na vitu kama hivyo hapo, lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa sana kwa upande fulani hivi wa bidhaa za watoto wa kike. Hapa nazungumzia katika upande wa mavazi. Sasa ameweza kuonekana kuposti ua jeusi, na ua hilo bana liliweza kuleta kero nyingi sana kwa upande wake. Wengi wakawa wamemvaa DM na wengine baadhi ya wakaweza kumchamba kwa namna moja ama nyingine kuweza kuzungumzia mahusiano yake. Maana tunajua Jacqueline Wolper ni star, lakini pia ana power kubwa katika jamii. Hasa mara baada ya kuweza kushow love style yeye pamoja na mpenzi wake, namna ambavyo wanaishi katika mapenzi yao, kupendana kwao na kila kitu, maneno matamu kupeana kila wakati. Basi kama ambavyo unajua bwana wa ulimwengu, wengine alikuwa anaumia, lakini pia wengine alikuwa anafurahia. Sasa yawezekana leo kuwa anaumia, leo hii bana wameweza kukutana na ua jeusi katika akaunti ya Instagram ya Jacqueline Wolper, na ndio hiyo imeweza kupelekea baadhi ya wengine kuweza kuchamba vibaya sana mapenzi ya Jacqueline Wolper na mpenzi wake, wakizani kwamba wametengana ama wamebwagana. Bana, mazoea hayatakiwi kabisa katika maisha ya binadamu siku zote kiuhalisia. Sasa tumeweza bana kuambiwa kwamba ni msiba mzito ambao Jacqueline Wolper ameweza kupata, ni pigo kubwa sana, na kikubwa tafadhali tu ili kuweza kupata habari hii kiundani zaidi, tafadhali sana ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini usisite kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kiadi friend, utatisha baraa zaidi na zaidi ukitufollow na sitafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia, mambo yaweze kukaa poa zaidi. Bana, Jacqueline Wolper, as we know, Jacqueline Wolper ni miongoni mwa wadada walimbwende, lakini pia Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia kwa kuweza kupata mtoto, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa akikitamani toka kitambo. Na wambea bana walikuwa ni watu ambao wakionekana katika harakati za kumsema sana Wolper, tunajua tena. Lakini yote ya yote Mwenyezi Mungu maombi yake ameweza kuyajibu, na hatimaye leo hii tumeweza kushuhudia kwamba Jacqueline Wolper anaendelea kulea mtoto wake. Sasa Wolper aliweza kuposti ua jeusi na kama kaida yake akiposti ua jeusi haandiki chochote kile, basi wambea wakawa wamemvamia akaunti ya Wolper na kuweza kumchamba, lakini pia wengine akaanza kuposti katika maakaunti yao yote yote kuweza kumvuruga Wolper pasipo kujua nini ambacho kimeweza kujitokeza kwa upande wake. Sasa mapema ya leo Jacqueline Wolper ameweza kuandika ujumbe huu ambao nakusomea, ujumbe huo ukiambatanishwa na ua jeusi ambalo ameweza kuliposti. Wolper Stylish ameandika hivi: msikariri ua jeusi sio kwa ajili tu ya mapenzi wapendwa, na sijawahi weka ua jeusi kwa ajili ya mapenzi au maumivu. No, nipo kwenye msiba, aliyemzaa baba yangu amefariki. So mkiona hivi mkachamba na kutukana sio sawa, beta muulize kwanza. Ua ndio uungwana, huo ndio uungwana. Nipo kwenye msiba mzito sana, mzito mno. Yaani hivi kuposti biashara na posti kwa sababu natakiwa kuposti, vinginevyo mngejioneaga tu mambo meusi hadi siku yanapoa.
Niwafundishe tu, msiwe mnajipa majibu msio nayo na msiwe mnatakia wenzenu mabaya kisa tu kaweka ua jeusi. Beta muulize kwanza, msipojibiwa ndio mchambe. Mi sio mtu wa kuposti familia, ndio maana hujaona nimeposti familia, ila mtu akifa na posti. Nishawahi kuposti only bibi aliyemzaa mama pindi amefariki, na nilimposti siku nimemisi na sio siku katuacha. No, that's my principle. So now nimefiwa na bibi aliyemzaa baba yangu kipenzi. Nampenda sana baba yangu, namsaidia sana kuumia cause najua maumivu yake. So kwa kuwa siwezi mposti bibi yangu hata kama nina picha na mavideo kibao, basi niacheni tu ni posti maua, yanasaidia labda kwa upande wangu. You never know, so leave that for me please people. Asanteni. Ebana, ni ujumbe fulani ambao Wolper ameweza kuandika na unaonekana kabisa ni ameweza kuandika huku akiwa katika maumivu makubwa sana, kama ambavyo tumeweza kuona hapo kwamba bibi yake aliyemzaa baba yake, yani bibi mzazi wa baba yake kipenzi ameweza kufariki. Ni pigo kubwa, na the way ambavyo ameweza kuzungumza hapa kwamba anajaribu japo kuweza kumsaidia baba yake kuweza kutulizana maumivu, najua agawane maumivu kidogo. Sasa mara baada ya Wolper kuandika hivyo bana, miongoni mwa watu wengi wameweza kuelewa na kuweza kutambua kile ambacho kipo kwa mwanadada Wolper. Ikumbuke kwamba mpaka sasa Wolper bado anaposti bidhaa zake kama ambavyo tumeweza kuongea hapo kwamba anaposti kutokana na hali halisi, hakuna cha kufanya, no way, unajua kwa hiyo anaposti, lakini pia moyoni mwake kuna maumivu makubwa. Kipindi ambacho anakipitia Wolper ni kipindi kigumu sana, lakini kipindi ambacho kinamfanya adhidi kuamini kwamba kila lipangwalo na Mwenyezi Mungu binadamu huwezi kulipangua. Hivyo sometimes yatufaa kuweza kuwa strong. So Wolper ameweza kuonyesha kwamba yeye bado ni strong na ataendelea kuwa strong, ila tu ameweza kuwajuza wale ambao walikuwa nadhani kwamba mapenzi yake yamekufa kabisa. So hilo ni jambo ambalo Wolper ameweza kuliandika na ameweza kuwashauri watu wasio wanakimbilia kujaji ama kuzungumza kitu ambacho hawana uhakika nacho, mradi waweze kupata kitu fulani. So kwa upande wako wewe mfuatiliaji wa King Po TV, ningependa kupata maoni yako. Una lipi la kuweza kuzungumza juu ya watu ambao wanakimbilia kuchamba au kuongelea kitu kwa ubaya zaidi pasipo kuweza kupata uhakika wowote lolote lile? Basi hapo chini sehemu nzuri kabisa ya kuandika comment, tafadhali achia comment zako, lakini usisite kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kiadi friend, utakuwa umetisha kinoma noma. Sina la ziada, ni kushukuru ambaye alikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho video hii hapa. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hii ni King Po TV, the best quality.